وفقنا الله لما يحبه ويرضاه، وفقنا الله لما يحبه ويرضاه، وفقنا الله لما يحبه ويرضاه. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Haya, tuko Dodoma hapa ndani ya jiji. Bwana Mtume Bwana, Bwana Mtume Bwana, Bwana Mtume Bwana, wapenzi wa Mtume Bwana, utapowaona wanafurahia kwa mavazi yake. Bwana Mtume Bwana, Bwana Mtume Bwana. Bwana Mtume Bwana, Bwana Bwana Mtume Bwana, Bwana Mtume Bwana, ni mzuri yeye, hakuna kama yeye, akapambika sana, Bwana Mtume Bwana. Allahu Allahu la ilaha Allahu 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 Allahu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, bismillah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Twakuomba Bwana uje mitani na kifano huna wala ukuzawa wala huna mwana Allah utulutufishe.
Tuko kwenye zafa ya Darul Mustafa, leo ni tarehe 16 mwezi wa 8 2025. Na pembeni yangu hapa ninaye Dr. Alhadi Mussa Salum, mwenyekiti wa maridhiano, kamati ya Jumuiya ya Maridhiano Taifa. Atazungumzia kwa muktasari nini maana ya zafa na kwa nini Waislamu wanafanya zafa. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zafa tunasema ni aina mojawapo ya da'wa, kwamba tunafanya da'wa ya kutangaza Uislamu, kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nauun min anwa'i da'wa, ni aina katika aina za kuwalingania watu. Tunapopita katika barabara kama hizi, katika mitaa kama hii, tunaonekana na watu wanaona kwamba hawa ni watu wa amani, hawa ni Waislamu ambao wanaonyesha shaira min shairillah. Tunaonyesha alama katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uwepo wetu sisi Waislamu, ambapo tukimtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiutangaza Uislamu, lakini tukitangaza amani kama tunavyoonekana. Matembezi ya zafa ni matembezi ya amani, tukimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ndio maana ya zafa, kwamba tunapotembea tunapeleka da'wa kwa watu, tukionekana katika mavazi yetu, katika unyenyekevu wetu, katika namna yetu inayopendeza, ili watu wajue uzuri wa Uislamu, dinul amni wal istiqrar, dini ya amani na utulivu.
Naam Sheikh Alhadi, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania. Unatoa wito gani kwa nchi yetu ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu?
Wito wangu kwa Watanzania wote, si Waislamu tu, kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwamba uchaguzi utapita na utaisha, lakini Tanzania itaendelea kubaki, ambayo mimi na wewe tunahitaji kuishi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunashiriki kwa amani, kwa kutii mamlaka zilizopo, kwa kufuata maelekezo ya mamlaka zilizopo, ili tunapopiga au kutumia haki yetu ya kupiga kura, basi tunatumia katika utaratibu ambao unaokubalika. Unapiga kura yako, unaondoka zako, unakaa kilomita ambazo zinatakiwa kisheria, unatulia, unasubiri matokeo. Aliyechaguliwa na Mungu ndiye huyo. Ukimpenda usimpende, kama Mungu amempa basi amempa, na wewe kama hakukupa, Mungu ana sababu yake, anaweza kukupa wakati mwingine. Kwa hiyo turidhie matokeo ya Chaguzi hizi ambazo zilizo mbele yetu, na tushiriki kwa amani na utulivu kama Watanzania, ili nchi yetu iendelee kubaki kuwa ni nchi ama kisiwa cha amani na utulivu.
Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim. Tunaye Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi Ali Mbwana, ana kauli yake maarufu Tanzania, jitambue, badilika, acha mazoea. Na yeye unampa ujumbe gani kuhusiana na zafa hii na kwa hasa mkoa wetu wa Dodoma ambaye ni makao makuu ya nchi?
Kwanza nimpongeze sana Samahatul Mufti mzee wetu kwa juhudi anazozichukua kuhakikisha kwamba Waislamu wa nchi hii wanakuwa wamoja, lakini pia hata mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu yanaimarika. Hata uwepo wetu sisi katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni ulezi wake, ni baraka zake ambazo zimetuwezesha kuwa viongozi katika vyombo kama hivi. Ni kwa sababu yake Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye anajitahidi sana kufanya mambo kwa ajili ya Waislamu wa nchi hii na Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na tutaendelea kumuunga mkono na kutembea na ile kauli ya jitambue, badilika, acha mazoea. Ndio kauli ambayo imetuwezesha kwa hakika Waislamu wa leo kuwa katika hali hii ambayo tulionayo. Jitambue ni Qur'ani na Sunna, badilika ni Qur'ani na Sunna, acha mazoea ni Qur'ani na Sunna. Yani maneno ambayo yote yanatokana na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukishikamana na kauli hii ya Samahatul Mufti, bila shaka hata katika matendo yako ya kawaida, hata katika shughuli zako za kawaida, ukijitambua, ukikubali kubadilika, ukaacha mazoea,
Naam, huyo alikuwa ni Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim kutoka taasisi ya Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Tanzania. Tunamshukuru sana kwa kuungana nasi hapa Dodoma. Mpaka hapo mimi Alhaji Othman Hoti, tuendelee na shughuli ya zafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika zafa hii iliyotayarishwa na Ashadhi Darul Mustafa hapa Dodoma, chini ya kiongozi wake wa hapa Dodoma Sheikh Omar Itara. Na mwaka huu alhamdulillah tumepanda wageni adhim kabisa kwa ajili ya kuipamba zafa hii na maulidi haya inshallah. Kwa hiyo tunaomba kila la kheri tuweze kukamilisha shughuli yetu hii kwa amani na utulivu na salama inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupo katika hadhara hii kubwa iliyobeba mashehe wakubwa, hadhara ya Darul Mustafa leo, na tupo katika zafa hii tunazunguka kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mfano wa leo ni kama mfano Bwana Mtume Muhammad alivyoingia Madina. Anapokea al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Zadul Maad kurasa 580, aeleza habari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, basi walitoka wanawake na vijakazi wakawa ni wenye kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakawa ni wenye kuitoa kasida na kuimba kasida ya kumchukua na kumkaribisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi leo tupo Chang'ombe hapa tunamkaribisha na tunamuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawaomba Waislamu wote wa Dodoma wajitokeze katika jambo hili la kheri, na kwa hakika tukija huku tunapata kheri nyingi, tunashirikiana na Waislamu, tunapendana na ndugu zetu ambao ndio Uislamu. Maulidi yaleta mahaba, maulidi yaleta upendo. Na leo alhamdulillah vikao kama hivi vimetukutanisha na watu wakubwa wakubwa ambao tulikuwa hatuwajui. Leo tumekutana na Sheikh Mahmud ambaye ndiye Sheikh mkubwa wa Shadhili. Tumekutana na Sheikh wetu Sheikh Alhadi Musa ambaye ni mtu mkubwa katika, ndiye mwenyekiti wa maridhiano na amani Tanzania, tuko naye hapa. Tuko na ndugu yangu Sheikh Juma, Sheikh Juma mudiri wa Mahadi Riadha hapa Dodoma. Tukiwa na masheikh wengi. Kwa hiyo hii ni neema kubwa. Yote haya lau si mtume hatungejuana. Lau si mtume hatungejuana. Kwa hiyo maulidi yana kheri, maulidi huleta kheri. Juu ya kuwa maulidi yana thawabu kubwa, yana thawabu kubwa sana. Wote waliokuja hapa watapata ujira mkubwa sana. Nani aliyosema anayekuja katika maulidi atapata thawabu? Ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ndio tuambia wanakuja katika maulidi wanapata kheri nyingi na thawabu nyingi, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata thawabu nyingi na kheri nyingi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya na umri Sheikh letu mzee Sheikh Mahmud, ampe afya ndugu yetu Sheikh Alhadi, na sote wazee waliokuja hapa kutoka Kilwa, kutoka pande, Sheikh wetu Sheikh Omar ambaye ndiye muasisi wa jambo kama hili. Mwenyezi Mungu ampe kheri inshallah, ampe na afya na nguvu na wazee wote inshallah, kwa baraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darwish wetu hapa anayerukaruka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atukutanishe katika Jannatul Firdaus pamoja naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lengo la zafa ni shiar, yani ni kuambia Waislamu kwamba leo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tunamsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu kuzunguka ili kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu kutoka sehemu mbalimbali kuzunguka kwa ajili ya kuonyesha Uislamu kwamba huu ndio Uislamu, mapenzi na mahaba na umoja na furaha, kwa sababu dini yetu ni dini ya furaha, si dini ya kununa kama kina fulani, ni dini ya kucheka, ni dini ya kufurahika. Leo kila mmoja anacheka kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio zafa hizi. Zafa ni kuzunguka kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neno moja kwa Sheikh Mahmud mzee wetu, mimi namshukuru sana mzee kama huyu kwa sababu ni mzee wa hikma, ni mzee ambaye na busara sana, na alhamdulillah tunamshukuru sana kwa kutuelekeza katika mambo ya kheri, na tunamwombea dua sana, Mungu ampe umri mrefu, Mungu ampe afya zaidi, amuondolee maradhi alionayo na ampe afya yeye na wafuasi wake wote, na sote Mwenyezi Mungu atupe afya, na Mungu ampe kheri zaidi mzee wetu, kwa sababu anatuongoza katika kheri nyingi, na kazi kama hii alioachiwa na mzee wake Sheikh Nuruddin. Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu azidi kumbarikia inshallah taala. Shukran, jazakallahu khairan.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zafa hii ambao kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hivyo tunamsherekea, na kama alivyosema shekhe hapa, kusema au kufundisha ambaye ndio anayetuongoza tukiwa chini ya Shekhe Mahmudu Ashadhili ambaye ndio kiongozi mkuu katika zama hizi na East Africa anayetuongoza. Basi tunawatakia kila la kheri na tunawahamasisha watu wote waweze kuja katika maulidi hii ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hilo ndio langu kwa niaba ya Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir anaungana nasi na hivi sasa anatuangalia live katika mazingira ambayo yupo, kwa kuwa alikuwa na dharura katika safari hii inshallah. Baada ya hapo nadhani tuweze kusimama kidogo inshallah.
Aya wakana, aya wakana, wakana, aya wakana, shafeli wakana, aya wakana, ani mzuri yeye, hakuna kama yeye. Wakana, aya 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 wakana. Salama toba salama salama ya Ibrahima. Salama toba salama salama ya Ibrahima. Salama twakuomba Mola salama usiye mithali Bwana. Ima salama na kifano huna Bwana, salama ya Ibrahima. Salama na kifano huna Bwana, salama wala hukuzawa Bwana. Salama utulutufishe Mola, salama ya Ibrahima. Ema salama kwa jahayatuma Bwana, salama mwenye utukufu Bwana. Salama na sahaba zake Bwana, salama waloma Sharifu bwana. Salama, salama,
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnachokiona ni zafa kubwa hapa Chang'ombe, na pembeni yangu naye mudiri wa Darul Mustafa Alhaji Sheikh Omar Salim Itara. Yeye atatoa shukurani tu kwamba watu leo wameacha kazi zao na wako na sisi hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad. So, sio jambo dogo kuitikwa namna hii. Sasa tunampa nafasi hiyo kwa ajili ya kutoa shukurani kwa watu ambao wanashiriki shughuli zote za kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu Sheikh Omar Salim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Mimi ni furaha kubwa ambayo nilionayo kwa kuhudhurikiwa na watu wakubwa kama hawa, watu wanaotegemewa na jamii na taifa, wana mambo mengi. Mashekhe zangu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein hafidhahullah, Sheikh Alhadi Musa Salim, Sheikh Muhammad Kusoma, Sheikh Taib Said. Wallahi ni jambo kubwa, ni jambo la kheri, ni jambo ambalo linasuza nyoyo za waumini, na hususan hasa hasa mzee wetu Mzee Ismail Abdullah Daudi ambaye yeye ndiye mshauri wa mufti. Yote haya ni matunda yake kama mnavyoonekana kwa hali kama hivyo. Ukweli nikiwa pembeni na mratibu katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti Kanda ya Kati Dodoma, Alhaji Uthmani Hoti hafidhahullahu taala, Mungu naye muhifadhi, alikiwepo na Dr. Alhaji Abdillahi kutoka Manyoni. Ni jambo la kushukuru sana. Mimi ni furaha tu kama ambavyo inavyoonekana umma ambao uliokuwa nyuma huo ni kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana katika hilo, bila kumsahau mzee wangu, mlezi wangu aliyekuja kuweka jiwe la msingi katika taasisi yangu, Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ali Mbwana. Ukweli hafidhahullahu taala, Mwenyezi Mungu amhifadhi wa raa na amchunge na ampe afya njema. Twafurahika na yeye, twajisikia vizuri vile ambavyo akizungumza kwa hikma zake. Sisi kama taasisi ya Darul Mustafa sallallahu alaihi wasallam tushukuru sana katika hili. Mwisho yeyote, Mwenyezi Mungu atupe kheri na salama na amani, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe sababu yeye kumwabudu kwa utulivu zaidi inshallah.
Unatoa wito gani kwa jamii yetu kuhusiana na
Kubwa ni kujitambua, kubwa ni kujitambua na kujifahamu. Mtu sasa hivi unaweza ukavunjikiwa na safari popote na ukaingia katika nyumba ya mtu yoyote ukahifadhiwa kwa amani na salama, na kesho ukaendelea na safari yako, na kama huna nauli na ukachangiwa na watu wa eneo lile ukaendelea na safari yako. Hii mimi naijua ndio Tanzania. Iko siku moja nimefika mahala, mtu mmoja amebanwa na haja, kateremka kaenda nyumba asiyoijua, lakini kwa dakika 5 wote wale walibadilika, utafikiri wamezaliwa naye na ni ndugu yao, hali ya kwamba ndio mara ya kwanza hawajuani. Kwa hiyo hiyo ndio Tanzania tunaoitaka. Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu inshallah. Sheikh Hoti, ni hayo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Leo tunafanya kumbukumbu hii ya zafa. Zafa kwanza ni jambo gani? Zafa ni furaha ya kila vitu vizuri duniani. Kila kitu kizuri duniani kina maandamano. Serikali za ulimwengu duniani siku ya kutaadhimisha rais wao huwa wanakuwa na maandamano, yani zafa. Na sisi kwa Mtume Muhammad hii zafa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuta Nabiullahi Musa afanyiwa zafa na wale Mayahudi wanasherehekea Mayahudi siku ya ushindi wa Musa kumshinda Firauna. Na hii limetokea tukio hili katika mwezi wa Muharram, yani mfunguo 4. Mwezi 9 aliwakuta Mtume wanafanya maandamano, akauliza maandamano yenu haya nini? Asema twasherekea kesho Nabiullahi Musa anafanikiwa kuweza kumwangamiza Firauna. Kwa hiyo yakawa kuna maandamano yamefanyika kwa vizuri sana, na Mtume akaandamana na Mtume ameshiriki maandamano yale. Na siku ya mwezi 10 ilikuwa tuna suna moja inafungwa na Waislamu, hata hawa wanaopinga taadhima ya Ashura, somo Ashura katika babu la Ashura katika Sahih al-Bukhari, hadithi aliyopokea Abu Sa'id al-Khudri ni kwamba inasema kana liyahuda ida, walikuwa Mayahudi na siku ya Idi ya kutaadhimisha, na Mtume akawaambia sahaba zake kwamba alaikum bisawm al-Ashura, bisawm Ashura. Na sisi tuna somo kubwa ya Ashura kwa ajili ya kutoka katika maandamano ya mwezi 9 wamefanya, na siku ya 10 ile ni siku ya Muharram walifunga Ashura. Kwa hiyo haya maandamano ni kitu cha kale sana katika kuwafanyia mitume, ila tu sasa sielewi wenzetu tarehe zao za waambiaje. Na sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, Mtume kapokewa na maandamano makubwa tu, na inshallah taala maandamano yale Mtume Muhammad yamempokea Mtume, na Mtume hakukataza maandamano yale, na zilipigwa dufu na wanasema wanawake. Sasa kama wao wanawake wanaswali sala tano na sisi kwani kilichofanywa na wanawake ndio kio cha wanawake? Watuambie ni msahafu gani kwamba jambo hili limewahusu wanawake, mwanamme haramu, watoe fatwa yoyote. Ni ujambazi tu na kuleta farka kwa Waislamu. Sisi mkutano wetu wa Maulidi unaunganisha makabila mbalimbali, Waislamu mbalimbali, mashekhe mbalimbali. Hapa tuna Sheikh Mahmudu wa taasisi ya Shadhili, tuna viongozi mbalimbali wa taasisi zetu kubwa kama vile Shadhili, Shamsia, Zaharau, Mawa. Hapa tumekutana na leo huyu bwana hapa na ndugu zake wa Dodoma. Sasa hivi tuko katika makao makuu ya nchi Dodoma, twafanya zafa, Waislamu wanafanya zafa ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taadhima. Sasa sisi tunaona ajabu tu, akipinga mtu twamwacha pale, kwa sababu hatuwezi kuingiliana na mtu. Ng'ombe leo twamchinja twamla, ni halali kwa ajili mtu ana kambaku hamli ng'ombe, sisi tusile ng'ombe kwa sababu mtu ana kambaku. Wale Wahabi wana kambaku. Kwa hiyo twatangaza ulimwenguni wagonjwa wa kambaku hawa wakipata dawa za mafua kambaku yao itatoka, na kambaku yao itatoka kwa ilmu. Wakisoma nao tutashirikiana nao katika zafa inshallah. Haya ndio machache ninayosema kwa Wahabi, waache haya mambo yao ya kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Nataka kuwapa zawadi moja kidogo, maana hawa hii tafsiri ya kullu hawaijui. Nabiullahi Ibrahim anamwambia Mola wake, hii ndio zawadi, watafakari. Rabbi, Mola wangu nionyeshe utahuisha watu vipi.
Akasema Mungu akamwambia Ibrahimu, alam tu'min, wa Ibrahimu hukuamini? Asema nataka kuutuliza moyo wangu katika imani. Mungu alimtuma Ibrahimu akamwambia, chukua ndege uwazoee kwako, uwajue, ikifika siku wachinje, wakate vipande vipande, halafu ij'al ala kulli jabal juz'a, kisha uweke juu ya kila mlima juz'a, uweke kipande cha nyama. Thumma ij'al ala kulli jabal, ala kulli jabal, uweke juu ya kila mlima kipande kimoja. Sasa hebu kwamba alipoambiwa uweke juu ya kila mlima, milima ya ile milima ya hapa kwetu Dodoma, kafika Ibrahimu kuweka nyama zile? Sasa ile kullu imesema ni kullu kulia, yani ikija kullu ni kulli yote. Mbona Ibrahimu hakuja kuweka nyama hapa? Na Qur'an imesema imemtuma Ibrahimu, ij'al ala kulli jabal juz'a, uweke juu ya kila mlima kipande cha nyama. Je, Dodoma kafika Ibrahimu? Sasa huu nakwambia bado mwapuzi nyinyi Wahabi.
Allah, nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ذو حاجة إلا أعطيت حاجته. اللهم ربنا فيسر أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا. اللهم ربنا اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء. لو جاهد العبد وشاء